Ndugu zangu, Malaika Jibril amepata utukufu kwa sababu ya Allah kuifungamanisha Qur'ani na yeye. Mwezi mtukufu wa Ramadhan umepata utukufu kwa sababu ya Allah kuifungamanisha Qur'ani na mwezi huu, kuishusha Qur'ani ndani ya mwezi huu. Automatically mwezi huu umejikuta ni mwezi mtukufu kuliko miezi yote. Ukiwauliza maulama watakwambia utukufu wa Ramadhani umetokana na kuhusishwa Qur'ani katika kuteremshwa ndani yake. Inna anzalnahu fi lailatil qadr wama adraka ma lailatul qadri lailatul qadri khairun min alfi shahrin. Ule usiku tu ambao Qur'ani imeteremshwa ndani yake, usiku ambao una masaa 12 au 12 unusu takriban, usiku umejipatia utukufu, umekuwa bora kuliko miezi 1000. Kwa nini usiku wa Lailatul Qadri umekuwa ni bora sana? Kwa sababu ya kuhusishwa kwake na Qur'an. Hakujihusisha na Qur'ani yoyote, hakujifungamanisha na Qur'ani yoyote, hakutengeneza mahusiano mazuri na Qur'ani yoyote, isipokuwa wallahi atakuwa juu sana. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtume bora kuliko mitume wote, na ni kiumbe bora kuliko viumbe wote. Wanawachuoni wanamuita, wanasema ni sayyidu sadat wa qaidul qadat, arrahmatul muhda wan-ni'matul muzda was-sirajul munir, Sayyiduna Muhammad. Allah subhanahu wa ta'ala alipotaka kumpa sharaf na utukufu akamteua kuwa mtume wa mwisho na akamteua kuwa Qur'ani iteremke juu yake. Kwa hiyo ukitaka ndugu yangu utukufu, utukufu wako upo ndani ya Qur'ani tukufu. Kitabu hichi ndugu zangu, Allah amewa challenge kwa kitabu hiki viumbe wake wote duniani. Ni kitabu pekee ukifungua kurasa wa kwanza, ukurasa wa pili, utakuta mwenye kitabu amejigamba kweli kweli. Anasema dhalika alkitab la raiba fihi. Hakuna kitabu mwanzoni tu mwandishi ajigambe aseme kuwa kitabu changu kiko vizuri hapa bwana, hakuna anayeweza kukosoa hivi na hakuna. Waandishi wote wa vitabu kama si mwanzoni, mwishoni lazima waombe udhur, excuse, kwamba bwana nimeandika kitabu hiki hakikosi mapungufu, hakuna aliyokamilika, alkamalu lillah, yoyote atakayeona nimechapia pahala nimekosea, ruhusa kukosoa. Lakini Qur'ani ni kitabu pekee ukifungua ukurasa wa kwanza tu utakutana na kauli ya Allah akisema dhalika alkitabu, hiki ni kitabu la raiba fi, hakina shaka ndani yake. Katika Suratu Nisa, angalia Allah anavyojisifia na kusifia kitabu chake. Anasema afala yatadabbaruna alquran, hivi wana nini hawa? Kwa nini hawazingatii Quran? Walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Lau Qurani hii ingelitoka kwa Mungu asiyekuwa Allah, ndani yake wangelikuta ikhtilafu nyingi sana. Tuko pamoja Waislamu? Allah anasema kitabu hiki laiti kingelitoka kwa asiyekuwa Allah, ndani yake kungelikuwa na migongano, mapungufu na hata ikhtilafu nyingi sana. Lakini kwa kuwa kitabu kimeteremka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo maana hakina shaka ndani yake hata kidogo.